Reverend wa hili kanisa na naamini nimempikia vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa nashukuru Mungu kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya mtumishi wa Bwana kwa kunipa hiyo nafasi niweze kunena neno la Mungu. Kando na kuwa ni mume wangu, ni baba ya watoto wangu, pia ni mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Maana sina dhehebu lingine huwa ninaenda kuombewa ama kutoa zaka zangu, natoa kwake. Bwana asifiwe. Fungu zangu za 10. Kwa hivyo yeye ndiye mchungaji wangu, nashukuru kwa sababu ya hicho kibali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hicho kibali na neema ambayo Bwana nilisikia Mungu akinihimiza nifundishe kanisa kuhusu upendo wa kwanza. Bwana asifiwe. Na nikajihoji sana, nikaambia Mungu, ama upendo wa kwanza ni nini unataka nijue? Lakini tulipokaa mtumishi wa Bwana tena akaniambia ni mimi nitaleta neno siku ya leo. Nikauliza Mungu na nikatafuta jumbe nyingi, lakini Mungu alinikumbusha, nilikwambia fundisha kanisa kuhusu upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, kuhusu upendo wa kwanza, tukiangalia kabla hatujasoma haswa neno ambalo linaongea kuhusu first love, tunaojua wengi, najua tayari mmejua iko kwa Revelation. Bwana asifiwe. Tutasoma Romans 8:16. Najua dada zangu ambao huwa wananisaidia kusoma kwa lugha ya Kiswahili watakuwa wamepewa vipaza sauti. Roho wa Mungu mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tunaamini hivyo. Bwana asifiwe. Si kila mmoja anajua kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Roho anashuhudia pamoja na roho yako. Na kwa sababu hiyo, maana umeitika mtoto wa Mungu, lazima umpende mzazi wako. Bwana asifiwe. Sisi ni wazazi, wakati watoto wetu wanakiuka na kurebel, si huwa tunasikia mioyo yetu imehuzunika. Vivyo navyo kama tulivyo wana wa Mungu, wakati tunakeuka na kuacha njia za Mungu, moyo wa Mungu huhuzunika. Na kuna mahali neno la Mungu nasema ya kwamba tusimhuzunishe Roho wa Mungu. Tutamhuzunisha kwa njia gani? Kwa sababu ya matendo yetu. Japokuwa tunaitanishwa na wana wa Mungu, tunaitanishwa na jina ya kwamba sisi ni watoto wa Baba yetu aliye mbinguni, lakini sheria ambazo ametupea hatuzifuati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali unakuta ya kwamba katika maisha tunayoishi baada ya wokovu, kwanza nijue ni wangapi wajaokoka. Acha niseme wenye. Kuna mtu mwenye hajaokoka? Sikwambii uokoke cha nguvu. Kuna mtu hajaokoka? Tumeokoka sote, nashukuru. Kwa hivyo naongea na watoto katika hiyo hali, maana Roho wa Bwana anashuhudia. Tulipookoka kuna upendo tuliopewa na Kristo na tukaushuhudia na ikaingia ndani yetu. Lakini muda unaposonga unakuta ya kwamba tunauacha upendo ule wa kwanza. Na wakati tutauacha huo upendo wa kwanza, ni nini inasababisha tuache upendo wa kwanza? Unawacha ule uhusiano ambao tu lazima wewe uchangie na Mungu achangie ndio upendo wetu udumu. Bwana asifiwe. Biblia inasema, je, watu wawili wanaweza kuambatana kama wanaweza kupelekana kama hawajapatana? Bwana Yesu asifiwe. So unakuta ya kwamba tulipatana na Mungu, lakini kile ambacho kinastahili kutulete pamoja, uhusiano wetu na Mungu kama baba na mwana udumu, haupo. Kwa nini? Mahangaiko na shughuli za kila siku zinamfanya mwanadamu kumsahau baba yake. Bwana asifiwe. Mambo kadha wa kadha huwa inafanya unakuta kwamba mtu anasikia, nilikuwa nampenda Mungu, lakini sasa ninasikia kama unakuta uhusiano uliokuwa nao na Mungu hapo mwanzo hauko tena. Kwa nini? Shughuli zimekuwa nyingi, stress imekuwa nyingi, maswali yamekuwa mengi. Kwa hivyo unakuta ya kwamba haupelekani na Mungu tena. Katika hiyo tena unatafuta njia ya kujiunganisha na kutenda dhambi kwa sababu na sababu zako. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hampelekani na Mungu tena. Kwa hivyo upendo ule wa kwanza unafanya nini? Tu unaisha, ameokoka. Lakini Mungu akikuja kutembelea watu wake anakuta hauko. Bwana asifiwe. Adamu, Mungu alipokuja alimuita Adamu, uko wapi? Akasema, Bwana, nilikuona nikajificha. Ulijificha kwa nini?
Nilijua ni uchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unakuta dhambi nayo inafanya tujitenge na kuondoka katika njia za Mungu. Kwa hivyo uhusiano wetu na Mungu, upendo ule wa kwanza unaisha. Na Mungu atuhurumie. Ile pia inasababisha wakati labda ulikuwa kiwango cha chini, ulimpenda Mungu sana. Lakini wakati ulienda ukipata mali, utajiri ukaingia, afya ikakuja, ukanenepa, ulikuwa unanunua nguo ya 200, sasa unaweza kununua hata 10,000 uvae. Mtu tu amesimama hivi, amevaa hata 100,000, hizo nguo ziko. Sasa kutoka hapo nakuta ya kwamba ni bidii yangu. Hakuna mahali Mungu amechangia. So katika hiyo hali ya kuona ni bidii yako, upendo wako na Mungu unafanya nini? Unaisha. Si Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Revelation 2:7, niliwaambia kwamba hilo neno tunalijua mahali liko. 2 from 1 to 7, sorry. Ufunuo wa Yohana 2:1 hadi 7. Tusikie, hili ni kanisa la Efeso. Na kanisa la Efeso ni mimi na wewe siku ya leo. Bwana asifiwe. Kanisa si huu mjengo, maana waliotangulia hapa walikuwa disciple worldwide, wakakuja kutoka hapo CFF tumekuja. Kwa hivyo kanisa sio mjengo, ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Tusomee tafadhali kwa lugha ya Kiswahili.
Revelation chapter 2 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Yeye ashindaye,
Tafadhali soma taratibu hapo 7.
yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Amen. Sema ya kwamba kanisa hili la Efeso ni mimi na wewe. Na upendo huu ni upendo gani nataka kuongelea? Upendo ulio ndani yako wewe na Bwana. Upendo ambao ulikuwa ukisikia neno la Bwana unatetemeka na kulia. Upendo ambao ulikuwa unafanya unatafuta Mungu kwa kichwa unalia mbele za Bwana. Upendo uliokuwa unafanya ukisikia mahali neno linanenwa unataka kulisikiliza na kutaka kujua Mungu anataka nini. Bwana asifiwe. Lakini huo upendo umeenda ukapoa. Kwa nini? Japo tuna matendo machoni pa mwanadamu, lakini upendo wako na Kristo ukipoa, ufalme wa Mungu unaona kama utaurithi kweli? Nipungie mkono. Uhusiano wa kukutafuta, wa kutetemeka mbele zako Bwana, uhusiano huo, Bwana asifiwe. Na huo uhusiano, hiyo spirit ya kufear the Lord ndio huwa inazuia tusifanye anything. Bwana asifiwe. Hatuwezi fanya chochote ambacho kinafanywa, hatuwezi kuenenda kama vile wale wengine. Haleluya. Kwa nini? Ndani yetu kuna upendo wetu na Kristo. Nipungie mkono na uchunge nikiona Upendo ambao ulikuwa unatuongoza hata ukienda kuangalia mama mjane, unasema si mjane, nimesaidia, nimeshikilia Mungu kazi yake. Bwana asifiwe. Upendo ambao ulikuwa hata ukisaidia mtoto yatima, unajua ya kwamba nimeangalia watoto yatima, maana Mungu ndio baba yao na mimi wangu angaliwe na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini upendo ambao tumebakisha wakati huu ni Mungu nipe. Ukishatosheka kaa hapo Mungu, tutakutana siku nyingine wakati ninahitaji. Unaenda, ikifika tena wakati mwingine unakumbuka haya, na kumbe Mungu anakuanga na uwezo, unarudi, unaanza kutafuta uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe. Yaani tutakuwa wakati unataka Mungu akuimbishe Zako, wakati unataka Mungu akusaidie, wakati unahitaji mbele za Mungu, ndiye Mungu ni rafiki. Na hapo hata unaimba Yesu kwangu ni rafiki, kwa sababu imefika wakati wewe unahitaji. Lakini wakati Mungu anakuhitaji haupatikani, uko busy. Bwana asifiwe, uko busy. Na masaa ikifika hapa unaangalia, na huyu mama ameongea sana, siamalize. Nastahili nitoke hapa niende party. Nipungie mkono. Upendo huo wa kwanza ulienda wapi? Bwana asifiwe. Kwa nini hatumpei Mungu nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yetu? Kwa nini tunaangalia kazi zetu? Kwa nini tunaangalia mambo yetu? Hakuna nafasi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua CFF wanajua mimi ni mshirika wao. Sawa, tunakutambua. Bwana asifiwe. Lakini je, Mungu anakutambua? Wakati mmoja tulikuwa kule, dada mmoja, Roho wa Bwana akaanza kusema, anamtaja anasema mama fulani sikuoni, na sisi tunamuona. Unajua mambo ya roho na mwili nayo ni tofauti. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tunakuona CFF lakini Mungu hakuoni. Bwana asifiwe. Mwingine sisi tunamuona CFF, Mungu anamuona Full Gospel. Nipungie mkono. Mwingine tunakuona hapa, lakini huko kule Ng'arua kuna mahali panaitwa Kalima Kameza. Mungu anakuona huko kwa kamlima Kameza. Bwana asifiwe. Sisi tunakuona hapa na labda Mungu anaona ukiwa Rexona umebeba vibuyu ya 5 liters iko chini ya kitanda, ni maji tu unagonga. Lakini sisi tunakuona hapa. Bwana asifiwe. Upendo wa kwanza ambao tulikuwa tumeunganishwa nao na Kristo, ya kwamba akikuja anasema ni mtoto wangu ninayempenda. Ndugu huyo kijana aliyeokoka aliona mazishi ya mama imepelekwa vizuri, kumbe mama Mungu hakuwa anamuona. Bwana asifiwe. Na ikafika naye kijana, mama alipofanyiwa ibada vizuri, kijana akatamani kuokoka kwake, alitamani nikifa nifanyiwe ibada kama mama yangu, niwe na ibada yenye utukufu. Lakini alipookoka alishikana na Kristo vizuri, matendo yake alikaa nayo mema mbele za Bwana. Wakati wake alipokufa ulipofika, nimewahi ambia hii hadithi mara nyingi. Alipokufa akaenda mbinguni, akaangalia, hakupata mama yake. Akauliza malaika aliyekuwa anamtembesha, mamangu ako wapi? Akaonyeshwa ndio yule kule Jehanamu. Akaambiwa, na kwa nini alienda? Nilimuona vile alikuwa anahudumu kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Vile alikuwa anashikilia watu. Malaika hakumjibu, alimwambia chukua hiyo kamba, teremsha uokoe mama yako. Kijana kwa bidii akateremsha na furaha akijua ataokoa mama yake. Lakini kwa sababu kulikuwa na moto, watu wengi walijishikilia kwa ile kamba, kwa sababu kamba ikikufikia kabla haijafikia mama, si unashika, maana hata unataka uokoke kwa moto. Kwa hivyo walioshika waliokuwa juu yake na wale aliposhika, kuna wenye walikuwa chini yake, wakavuruta kamba kufika katikati, mama akaanza kurusha mateke, wachilieni hii kamba, ni kijana yangu ananiokoa, hata nyinyi ngojeeni kijana wenyu. Na malaika akamwambia, si unaona, hiyo ndio ilikuwa roho ya mama yako. Alikuwa mtu mwenye wivu. Kamba ikakatika, akarudi jehanamu. Bwana akikuangalia anakuona, ama moyo wako umejaa hila? Bwana asifiwe. Bwana akikutafuta anakupata, ama ndani yako kumejaa usherati na uzinifu? Bwana asifiwe. Ninaona Langasi hii nasoma mengi jameni. Unakuta mtu ako na mzee, mzee akienda naye analete, anaitangwa aje, ni mpango wa kando. Bwana asifiwe. Anamleta. Si Mungu atuhurumie. Pengine tunakuona hapa na Mungu anakuona mbali sana. Na mtihani ukikuja, Bwana atuhurumie. Bwana asifiwe. Umeona hata wasichana wadogo, mtu anachukua kimzee kikubwa. Na Mungu atuhurumie wachungaji. Na tunashukuru Mungu, maana neno la Mungu linasema yale tumefunuliwa ndio yetu, yale ambayo yamefichwa ni ya mwenyewe. Kwa nini ni ya mwenyewe? Yeye aliye mwanzo na mwisho atakuja akiwa ameshika hukumu kamilifu, ambaye hutamdanganya. Bwana asifiwe.
Ati nikishika microphone nitaimba mpaka washangae. Tutashangaa, lakini mwenye unaimbia anakuona wapi? Upendo wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Si unipungie mkono. Upendo wako na Kristo uko ama ni upendo wako na jina CFF? Bwana asifiwe. Sawa, kama ni upendo wako na CFF, title maana ni title ya ministry. Kama ni hiyo, wakati wa ibada itafika, either ni harusi utakuwa nayo ama ni ibada ya wakati wa mwisho utafanya. Lakini mwenye kitabu, sio vitabu, mwenye kitabu atakuja. Je, upendo wako na Kristo anapokutafuta anakuona wapi? Hata kama we ni kijana. Bwana asifiwe. Si Mungu atuhurumie. Kwa hivyo Yesu alitambua matendo ya hawa watu na subira. Unajua mtu mvumilivu anapitia shida nyingi, lakini unaweza kuwa unapitia shida nyingi. Kwa nini? Nisiaibishe kanisa. Nataka kutoka leo ukifanya chochote usiaibishe Kristo, sio kuaibisha kanisa. Bwana asifiwe. Na kanisa ni mimi na wewe. Usiaibishe hili jengo la CFF ama usiaibishe jina la mchungaji. Hapana. Fanya ukijua kwamba uhusiano wangu na Kristo ndio ninaulilia. Popote, hata ukienda kwa giza, uhusiano wangu na Kristo ndio ninaulilia. Bwana asifiwe. Maana unaweza ukipaka dhehebu hili uchafu, Mungu mwenye dhehebu atakuja alioshe. Sijui kama tunaelewana. Ukilipaka uchafu, mwenye dhehebu atakuja alioshe. Lakini Mungu mwenye wewe, ukikosana ukosane uhusiano wako na yeye, ukiondoka, utaanguka mikononi mwa Mungu. Utaanguka mikononi mwa nani? Bwana asifiwe. Si mikononi mwa mchungaji. Imagine mbinguni tutakaa ni kama pale rifaro vile huwa tunaenda. Huyu ako na malaria, huyu ako na typhoid, huyu ako na, so patient akiingia najua next ni mimi. So wakati Mungu atakuwa na hukumu, naye mchungaji atakuwa kwa laini na mimi na Joshua, na, si mnajua familia yangu wote, na wewe vile vile. Uhusiano wako na Kristo. Bwana asifiwe. Na ndiposa nimeleta hili neno. Kuna maneno Yesu alinena akasema, tazama nimewaonya mbeleni kabla hayajatokea, wakati alikuwa ananena kuhusu manabii wa uongo. Upendo wa mtu na Kristo ndio utakuzuia uingie kwa vinyumba vya pembeni, kuingia na kusikiliza mambo ya manabii wa uongo. Upendo wako na Kristo ndio udumishe. Lazima uwe msomi wa neno na ujue enzi imefika wapi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema siku hizo watatokea manabii wa uongo, na Biblia inasema watatoa ishara kubwa na hata wataitisha moto kutoka juu uanguke. Kama unaenda kwa sababu ya ishara na kuhurumia. Bwana asifiwe. Kama unaenda kwa sababu kiwete ameinuka, na sio vibaya, maana hizo karama ziko na Bwana ametupa, tunaweza tenda vile, kwa sababu mgonjwa amepona na kuhurumia. Kuna mwimbaji ameimba, ni munishi naililia roho yangu, oh, Baba sitaki kwenda motoni. Sikumbuki hapo pengine. Bwana asifiwe. Je, wewe unalilia roho yako ama unafikiri maisha ni haya tu? Na hiyo kwa sababu maisha si haya tu, ndio hiyo inasababisha tutunze sana upendo wetu na Kristo. Bwana asifiwe. Niongee kuhusu uhusiano hapa duniani. Si nimeolewa kwa mchungaji Ndung'u. Akijua niko na mtu mwingine atasikiaje? Hapa. Wakati nahitaji fedha naenda kwa bwana shetani. Alafu naenda najificha na jina la Yesu, nimeokoka pap. Sawa. Bwana asifiwe. Utakatifu wako Mungu anauhitaji sana. Na hiyo ndio itakuwa gate pass pale mbinguni. Bwana asifiwe. Naenda unaonyesha mtakatifu ingia. Kikuja hakuna utakatifu, usherati, naambiwa pitia hii. Haya, mwingine ni muoga, pitia hii. Mwingine muongo, pitia hii. Bwana asifiwe.
Uhusiano wetu na Mungu ndio unazuia tufanye hayo mambo yote. Unafikiria hata mimi siwezi danganya. Kwanza uongo ni tamu. Tuongee ukweli. Unasikiaje ukiambia mtu uko Nairobi na uko juu ya miti anakuona? Hata na uko na deni yake. Hey, unaendeleaje? Mzuri. Hey, nimekukosa sana. Uko wapi siku hizi? Niko Nairobi na ako chini chini na wewe uko juu ya mti unakata branches. Haya, kumbe siku hizi Nairobi ni juu ya miti. Uongo ni tamu sana. Biblia inasema nayo maji ya kuiba ni tamu sana. Hiyo ni usherati. Mai makoia na hau ni tamu sana. Mambo ya siri siri na kujificha ficha inapendeza mno na ina ladha. Si hata wakati tulikuwa wadogo kuiba sukari, si mtu alikuwa anakuwa anasikia ni tamu sana. Lakini saa hii hata ukiweka hapo unaweza kula, maana umepewa uhuru. Lakini wakati huo maana kulikuwa na sheria, nakuta hiyo sukari ni tamu sana. Kwa hivyo namaanisha nini? Dhambi ina ladha sana. Lakini uhusiano wa Kristo lazima ulipie gharama. Sasa nipungie mkono jamani. Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Bwana asifiwe. Matendo hayo ya kwanza yenye ulikuwa unafanya moyo wa Mungu unafurahi, Bwana anataka tuyarudie. Bwana asifiwe. Maana anasema nini? Ukikaa chini ukumbuke. Biblia inasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako. Huyo ni Yesu anasema, naja kwako nami nitaondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini neno unalo hili ya kwamba unawachukia matendo ya Wanikolai ambao nami nawachukia. Wale watu walikuwa wazinifu na walikuwa wanapenda kukula chakula ambacho kimetambikiwa ama kimefanyiwa sanamu. Bwana asifiwe. Biblia inasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana asifiwe. Upendo wako wa kwanza katika huo utu wa ndani, Bwana anataka urudishe. Bwana asifiwe. Jambo lingine tena linafanya tunaondoa upendo wa kwanza ni kumzoea Mungu. Huyu mtu wa Mungu alikuwa mnadhiri wa Mungu.
Haleluya.
Judges 16:20.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Amen. Japo Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu, na kuzaliwa kwake malaika alinena na wazazi, alinena na mama na akanena na baba, na alipoambiwa akuje alikuja tena. Kwa hivyo alijulikana hata mbinguni. Ni Judges ama Waamuzi 16:20. Lakini Delila alimuadaa sana na akamjaribu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, na Samsoni akasema mahali siri za nguvu zake ziko. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mazoea yako na Mungu, na kwa sababu unajua kwenda kanisa ni kawaida, je, upendo wako umeuondoa kwa sababu ya mazoea? Ama ninahudumu hapa kimazoea? Nikisimama Roho wa Mungu atashuka kimazoea. Nikiimbisha Bwana atashuka. Atashuka si kwa sababu yako. Punda aliyemnenea Balaamu, punda ilimaanisha ya kwamba punda ni bora kuliko Balaamu, lakini alitumika tu kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siwezi kujipima na huduma niliyo nayo. Ndimi ninatoa zinatafsiriwa sawa, lakini ndimi hushuka kwa roho yenye imenyenyekea hapo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utatumiwa si kwa sababu yako, maana Bwana anapenda kanisa, anataka wapate kile ambacho amepanga. Bwana asifiwe. Na mwili inapenda dhambi, dhambi ni tamu. Mungu atuhurumie sana. Kwa hivyo Samson kwa sababu ya kuzoea akasema kama vile ni mazoea, Wafilisti wakikuja Wakiitwa, nikiitwa nitaamuka nijisheki tu kama kawaida. Bwana asifiwe. Lakini ole wa Samsoni, maana neno limesema nini hapo mwisho? Lakini hakujua kuwa Bwana amefanya nini? Amemwacha. Si tusome pamoja hapo mwisho wenye wako na Biblia. Hapo hakujua ya kuwa Bwana. Na wewe ukiwa hapa CFF ukijisheki hivi unasikia kama uko na Bwana ama alikuacha? Nipungie mkono. Uliona Ngai kana agutigire, uko tu na yeye ama alikuacha? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ati kwa nini dada mpendwa unatuongozea sifa? Mbona nasikia ulilala kwa kanyumba cha pembeni kwa kifurono? Kimwili ilinisukuma sana. Hey, ukaitafutia dawa. Okay, mimi nitakuelewa ulikuwa unahitaji dawa. Mwenye kanisa ambaye ni Yesu akikutembelea anaona nani? Tu anaona nani? Wakati uko mbali na uso wetu, hauko mbali na uso wa Mungu. Ukikuja tupatane, Mungu anaona nani? Hata sasa nataka ujiulize, kama mimi nijiulize, Karo, Mungu akikuja anaona nani? Bwana asifiwe. Si niliwaambia kuna watu walikuwa wanasema ati kiingia mapepo ikiingia kwa kanisa wakijua ni mahali wanamshene kuna makelele watasikia. Mwingine ataonekana sijui ako na nundu, sijui alikuwa anamaanisha ati ako na nini. Msharati ni mkubwa maana ako na kifurono, kipulanga, cheroti. Kwa hivyo amebeba watu wengi. So huyo mtu haonekani, sio sisi tunaona uko sawa, lakini kwa macho ya ulimwengu wa rohoni we ni mkubwa. Sasa ukiwa mkubwa, tunaambiwa njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa mkubwa, jaribu kuingia kwa hiyo njia ambayo ni nyembamba, utapita? Huwezi. Bwana asifiwe. Kuzoea Mungu kama vile ilivyo mazoea. Nimetoka huku, nimeenda vinyumba vya pembeni, lakini najulikana mimi ni wa CFF. Sisi tunajua umeokoka. Nimeuliza mwenye hajaokoka hakuna aliinua mikono. Kwa hivyo sisi tunajua umefanya nini? Umeokoka. Lakini Mungu akikuja anatikisa kichwa, anasema, he, kweli nipungie mkono. Na ujue nisikuulize swali ujibu vile isivyo. Kwa hivyo uniangalie na ukae kesha. Bwana Yesu asifiwe. Genesis ama Mwanzo 3:4, 5, na labda tunaweza soma 20 to 24, lakini wacha kwanza tusome Mwanzo.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Amen. Tusomee 6.
6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Amen. Kitu ingine inafanya tuondoe upendo wa kwanza ni kutaka kujua sana. Bwana asifiwe. Kuzoea Mungu pia kutaka kujua sana. Shetani alilete mazungumzo na yakaendelea. Lakini akamwambia hakika ni kwamba hayo maneno Mungu alisema si hivyo. Na shetani hakuwa anadanganya. Tukisoma hapo 24 tutaona 20 to 24. Hakuwa anadanganya. Bwana asifiwe. Lakini nyoka akamwambia si hivyo, kwa maana Mungu alijua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunuliwa macho, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hivyo nini ililete shida?
Upendo wa Adam na Eve ukaondoka kwa Mungu? Mama kutaka kujua sana mema na mabaya. Bwana asifiwe. Sasa hivi ukiwa unatembea hivyo, si uko na afya? Na ukienda tu daktari afikirie tu hivi akwambie, na unaonekana ni kama uko na kansa, si unaanza kukufa saa hiyo hiyo. Kwa hivyo siri ya kujua ina hatari nyingi. Mbua. Bwana asifiwe. Lakini 6 inasema nini? Tusomewe kwa lugha ya Kiingereza. Nisikia hapo Kiingereza inaongea vizuri kiasi, inaongea.
Amen. Genesis 3 verse 6 inasema hivi. And when the woman saw that the tree was good for food, it was pleasant to the eyes, and the tree to be desired to make one wise, she took the fruit thereof and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat.
Amen.
Amen.
Barikiwa ndugu yangu. Biblia inasema nini? Ati mti, ati a tree to be desired to make one wise. Kwa hivyo Eve alitaka kuwa nini? Wise. Bwana asifiwe. Ni mambo mangapi tumetafuta ndio tukue wise? Bwana, tuongee ukweli. Hata mtu akienda kwa mganga si anatakanga kuwa wise? Si ni kujua sana. Bwana asifiwe. Na unajua tukipelekana usijue, kwa mfano ninakuroga, haitakuwa affect, lakini siku ile utajua ninakuroga, hapo ndio roho yako inaanza kugonjeka, kujua sana. Aliona mti wafaa kufanya mtu, inafaa kwa chakula. Bwana asifiwe. Na inapendeza macho. Tushike hapo, inafaa kwa chakula, kwa hivyo inavutia na inapendeza macho. Lakini kiini cha mno ni inaweza kufanya mtu awe wise. Bwana asifiwe. Na hata watu wanatafuta miti washike waume wa watu, si wanataka kuwa wise ndio wachenji tu hivi, ama wake za watu. Bwana asifiwe. So hiyo hali ya kutaka kuwa wise inafanya upendo wako na Kristo inaondoka. Maana ukitaka kujua neno la Mungu ulisome sana. Biblia inasema imani huja na huja kwa kusikia neno. Na ukitaka kujua hekima ya duniani, tafuta mambo ya, usitake kujua unaona kama sasa ukitaka kujua mambo ya devil worship hata sasa utaijua sana, lakini naye itakuondoa kwa Mungu sana. Lakini ukitaka kujua mambo na Mungu, umtafute sana, naye atakukaribia sana, atakufunulia siri zake sana. Bwana asifiwe. Sasa kujua siri za shetani na za Mungu ni zipi zina faida? Lakini sasa tunataka kujua alipoenda devil worshiper, alafu haya, hiyo tu ndio inafanya tutake kujua haya, na ushike mdomo. Hakuna kitu ingine ya muhimu. Alafu kutoka hapo ana uwezo, anaweza kujigeuza akuwe ndege. Haya, hakuna kitu ingine, haina faida. Kwa hivyo inaenda ikikuondoa katika upendo wako wa kwanza na Mungu. Lakini ukimtafuta Mungu, anasema ni sitakuficha siri zangu, nitakufunulia mambo makuu ambayo hata hayajawahi onekana. Bwana asifiwe. Naangalia sana mahali penye pana mushene. Watu hucheka sana na kusalimiana pap pap, maana kuna kile unajua zaidi. Haya, ukimwona hivyo ndivyo anakuanga. Haya, na unafanya hiyo ni tabia ya wamama, lakini hata wazee wanakuanga na mushene. Lakini nimeangalia huku, lakini sio wote. Wako kweli wako. Bwana asifiwe. Lakini si wako hapa. Bwana asifiwe. Mzee anataka kujua sana. Na hiyo ni tabia inakuwa ya wamama, lakini nasi tunataka tukombolewe. Bwana asifiwe. Nimeangalia juu, sijaangalia yeyote. Hiyo tabia iko na ladies, lakini hata sisi tunataka tukombole. Lakini kuna wazee wanataka kujua sana. So mahali penye pana kitu yenye inaweza fanya ujue ka kitu wako kenye hukujua, mtu hutaka kukajua sana. Sikuwa wise ni kujua kitu ambayo mwingine hana. Kwa hivyo ukikaa chini ukielezea, unaelezea kama professional ambaye amesomea. Bwana asifiwe. Ati kunaendanga hivi, kunaenda hivi, kunaenda hivi, kunaenda hivi. Kila mtu ananyamaza na kusikiliza, anafanya tu hivi kichwa. Haya. Bwana asifiwe. Kujua sana inafanya upendo wetu na Kristo uwe mbali.
Alipomkuta Hawa alidanganya? Ama hatusomi neno? Tumesoma. Bwana asifiwe. Haya, hebu tusomewe 22 tafadhali, 22.
Ili.
20.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, akala, akaishi milele.
Amen. Ninakuuliza, shetani aliongea uongo alipomwambia Hawa ya kwamba Mungu si hivyo ati mtakufa, lakini Mungu anajua mkikula mtajua nini?
Na mabaya.
Mema na mabaya, si ndio? So katika hali ya Hawa kutaka kujua mema na mabaya, lakini baada ya kujua mema na mabaya nini ilifuata? Kifo. Kwa hivyo alileta ukweli kidogo na uongo hapo nyuma ambaye alitwist Hawa hakuweza kujua. Na kweli baada ya kukula matunda mauti iliingia katika ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutaka kujua sana na usikie mahali kuna kaukweli kiasi, mwanadamu hutaka kusikiliza sana. Na akitaka kusikiliza sana, basi anashikwa, ananaswa, anaingishwa kwa mtego wa ibilisi, anamuasi Mungu wake. Bwana asifiwe. Matthew 24, Mathayo 24. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kitu kingine kinaondoa upendo wa kwanza ni kutaka kujua sana, kutaka kuwa wise kuliko wale wengine. Matthew 24:12. Sababu ya kufanya nini?
Ongezeka maasi.
Upendo wa watu wengi utafanya nini? Bwana asifiwe. Maasi yataongezeka kwa njia gani? Neno la Mungu limepigwa kwa njia nyingi. Bwana asifiwe. Kuna wachungaji wenye wameitwa na Mungu, wenye wamejiita na wenye wameitwa na shetani. Na Biblia inasema ya kwamba maasi yanatendeka, yamkini yampotoshe hata yule mteule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali maasi yamekuwa mengi, watu wamedanganywa mpaka upendo wao kwa Kristo umepoa. Unielewe vizuri. Niliona kwa mitandao mama moja akisema baada ya mauti ya mumewe, sijui kuliendaje, alikuwa anaona mumewe akimkuta mambo mengi, lakini kwa wachungaji wenye alikuwa anaenda, akiwa tu hapo picha ya mume, ameenda ombewe, atenganishwe na roho ya mumewe, mnanielewa? Lakini akiwa kwa huyo mchungaji, mumewe anatokezea, anamwambia, yeye anamuona lakini mchungaji hamuoni. Alafu akitoka hapo, akishaombewa na ametoa sadaka zake na nini, mumewe anaenda anamkuta nyumbani, anamwambia, si nilikwambia usiendake kwa wachungaji wenye ni waongo. Lakini mama anaenda, anafikiri anaenda kwa mtumishi wa Mungu. Sio, ni maasi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi unapoa. Kwa hivyo yule mchungaji na hii roho ya mumewe ambaye anamsumbua ni wamejiita wale ambao wana biashara, wanataka tu wakule. Anakukula, anakukula na kumaliza. Bwana asifiwe. Anakula mali yako inaisha. Kwa hivyo sasa mtu atakaa anasema, na ikiwa wachungaji ni hivi, mimi sitaamini kanisa tena. Kwenda kwa nyumba ya Mungu sitaamini. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi kwa Kristo unapoa. Bwana asifiwe. Kwingine unaenda na Mungu atuhurumie. Na shida ni tunataka kujua sana. Bwana asifiwe. Sasa hapa tukikwambia tuombe na tuombe tena, mtu hataki. Anataka mahali anaambiwa kuja hapa, kuja kinyume nyume, geuka, weka pesa hapa, mimi siguzi pesa. Hapo ndio tunataka. Bwana asifiwe. Unajua kuomba ni gharama, lakini kuja kinyume nyume ni rahisi. Toa kakoti ya kwanza, ninatoa. Hiyo ni rahisi. Nakuja toa ya pili, ninatoa. Kulingana na vile zimeenda gorofa gorofa. Hiyo ni rahisi. Lakini kuomba hapa, kuomba ni ngumu. Bwana asifiwe. Hatutaki kutafuta Mungu. Lete mafuta na kupaka ndio upendo ingie, ya Kristo ingie. Kristo shetani huyo. Hiyo si Kristo wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyo si Yesu aliyetufia. Hapana, Yesu mwana wa Mungu ni mtakatifu. Napelekwa hivi hivi. Hiyo ndio tunataka. Biblia inasema siku za mwisho tutataka walimu wanaotuambia vile tunataka. Sasa hii najua nimechosha baadhi. Nashinda na huyu mwanamke anafanya nini pale?
Si aondoke mchungaji akuje twende nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kujua. Si yamekuwa mengi. Katika hali ya maasi kuwa mengi, tunajeruhiwa sana. Kwa hivyo unakuta wale ambao ni wateule wanawachana na upendo wa Kristo. Wanaona hakuna mtu mwaminifu. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alikuwa anazaliwa kulitafutwa bikira. Na hata sasa jinsi uasi umekuwa mwingi, kama inaweza semekana Yesu azaliwe, pia bado kutapatikana bikira. Nipungie mkono. So japo maasi ni mengi, lakini wateule wa Mungu wapo na wamelindwa na Kristo. Bwana asifiwe. Japo wachungaji ni wa aina mingi, lakini wale wametiwa mafuta ya Mungu wapo. Bwana asifiwe. Si Mungu atuhurumie. So utakuta hiyo kutaka kujua, maasi yamekuwa mengi, watu wametiwa majeraha, watu wamedanganywa, wametabiriwa uongo. Lakini kisa na maana tu ni kutaka kujua. Pia na sisi tunajipeleka. Sasa hivi kama hii ni moto, nikiingisha kidole sitachomeka? Bwana asifiwe. Na wengine wamefanya biashara, wanatumia maroho ya utambuzi kama wakati mwingine vile tulijifundisha. So unaenda hapo, shida inabadilishwa, inabadilishwa, unaambiwa hivi, unaambiwa vile, unaamini. Bwana asifiwe. Na tunaanzanga kukompea. Mchungaji Ndung'u hata juangi kama nimekunywa uji ama chai. Lakini huyo amejua leo nilikunywa uji. Hata wewe niambie hapo nani mtumishi. Haitaki kufunga macho, failo ishuke. Bwana asifiwe. Mchungaji Ndung'u hata kama ninahitaji school fees huwa hajui, lakini huyo amejua nataka school fees. Nani hapo mtumishi wa Mungu? Kwa benki ninaona 30,000. Lete 15 nikuambie hiyo nishukishe faili zingine. Anashukisha za kwanza, unalete elfu tuseme milioni 2, uko na elfu tuseme uko na milioni 15. Na kushukishia faili za kwanza anakuambia kwa sababu unataka kusikia, anakuambia, anasema na ujue usisahau faili yenye imebaki inataka ulete milioni 3 ndio tuishukishe. Kwa sababu unataka wewe unaenda na unalete faili, unalete pesa, faili za pili zinashukishwa mpaka siku ile banki itabaki bila. Bwana asifiwe. Si niliwaambia mimi nishaitishiwa faili. Unajua wewe ni malaika hujaitishiwa faili. Heri wewe. Bwana asifiwe. Sasa lakini Mungu anataka tu. Kwa hizo milioni 15, 10% ni nini? Tuongee. Tuongee. Mungu atuhurumie sana. Kwa hivyo kuongezeka kwa maasi kumefanya upendo wa Wakristo wengi upoe. Nakuta mtu anasema sitaenda kanisa kwa sababu nilifanyiwa. By the way, kuna watu watakatifu. Yule mtu mtakatifu akienda mahali anajisikia huwa anasikia Kuna mahali fulani mama fulani akawacha pasta wake huduma na akaenda kwingine. Bwana asifiwe. Alipoenda kwingine basi ahudumiwe, dungata dungata. Na huyo pasta akasimama nyuma yake. Lakini kwa sababu huyo mama alikuwa ameambiwa na rafiki yake, ile unaweza ambia mtu kuja tuende mahali fulani, tabia za ule mtu Akamwambia, na mimi pasta wangu afanyangi hivi. Na wewe ulikuwa umeenda kufanya nini? Hata mimi nikienda kuitishiwa faili nikidasharagia. Ni swali tu. Nini nilikuwa natafuta ndio niende kuitishiwa faili. Sasa na wewe ukienda ulikuwa unataka nini? So huyo mama alimwambia vile unasema, wacha na mimi nisikie. Kama nitasikia ni sawa. Lakini alipotoka hapo alienda akaambia mchungaji wake, unajua nini? Nilipelekwa mahali. Na wewe ni ngapi umeficha na unajua? Bwana asifiwe. Na wengine wanasema si tunataka kutumia maji. Wewe tumia, hakuna shida. Na hata nikikupata nayo usifiche. Kweli? Bwana asifiwe. Dada yetu mama Ndung'u, nikikupata na maji, wewe endelea, usiwe na shida, maana si mimi nitakupea uzima. Hata mimi nitaingia tu next kama wewe. Usonge tu, si ni kweli? So, na kama unafanya kitu ukiwa umejificha, kwa hivyo unajua ni mbaya. Si Mungu atuhurumie sana na atupe neema. Hii mambo iko ama ni mimi ninajitafutia jameni? Oh, niongee na ujasiri, kumbe iko.
Sikuota ninaota. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo kurudiana na Mungu. Tusomee Matthew 5. Tafute nini? Spiritual discipline. Bwana asifiwe. Na tulipookoka tulikuwa na hiyo spiritual discipline. Tulikuwa waombaji, tulikuwa tuna study Bible, tulikuwa tunafanya meditation, tuna meditate about God, tulikuwa tukifanya giving, tunajua tuna give God. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaenda fasting, tunajua tuna fast kwa sababu ya Mungu. Na kazi kubwa ya fasting inanyenyekeshanga mtu, usikuwe na kiburi. Bwana asifiwe. Maana wenye kiburi Bwana atawashusha, lakini wale wanyenyekeao Bwana atawainua. Kwa hivyo wakati ulikuwa unatafuta Mungu sana kwa kufunga na kuomba, ilikuwa ndio ufanye nini? Unyenyekee mbele za Bwana. Lakini siku hizi kukula Monday to Friday, January to December. Kwa hivyo unakuta kuna ile utu wa mwanadamu huinuka na unakuwa na kiburi. Kwa hivyo hakuna kitu huwezi sema, hakuna kitu huwezi fanya, mwili ina joto. Bwana asifiwe. Hakuna nafasi ya Roho wa Mungu ambaye ni moto ayeyushe dhambi ambayo iko ndani yako. Mwili inajisikia, unakanyaga kama mfalme mdogo hapa duniani.
8 mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Amen. Heri wenye njaa na kiu. Bwana asifiwe. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Bwana anataka turudilie hali ya kuwa na njaa na kiu kwa sababu yake. Kuwa na njaa na kiu kwa sababu ya neno lake. Kuwa na njaa na kiu kwa sababu ya utakatifu. Kuwa na njaa na kiu kutaka kujua Mungu anataka nini. Bwana asifiwe. Si ile kuwa wise ujue mambo ya dunia, lakini kuwa wise na word of God. Bwana asifiwe. Kujua Mungu anataka nini. Wakati huu nimefika, Baba nielekeze. Bwana asifiwe. Na ukiwa na njaa na kiu ya haki, hata ukiingia mahali ambapo hapafai, dhamiri inakuambia mm-mm. Hata kimudada kikikuja unasikia. Hata ukipelekwa kwa vinyumba vya pembeni unasikia mm-mm. Spirit yangu na hii inakataa, kwa sababu una njaa na kiu ya haki. Na wewe ukiwa na njaa na kiu ya haki utashibishwa na Mungu. Si Bwana atufanye turudie katika hiyo hali ya kuwa na njaa na kiu ya haki, ili naye Bwana atushibishe. Bwana asifiwe. Ili turudie upendo wa kwanza, uhusiano wetu na Mungu ule ambao tulikuwa tunasikia mzuri, kama vile Adamu alikuwa anasikia mzuri Mungu akimtembelea katika Edeni. Bwana asifiwe. Ndio kuigua wega we. Hata sasa tukiona rais unafikiri kila mtu ataanza kukaa chonjo. Unasikia mzuri, mkubwa ameingia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na njaa na kiu ya haki wakati presence ya Mungu imeshuka. Unasikia mzuri. Presence ya Mungu ikikushukia ukisikia vizuri, anaondoa mambo yote mabaya, anayeyusha tamaa ya mwili, anaondoa mapepo, anakuunganisha na baraka. Yaani presence ya Mungu ni mzuri. Bwana asifiwe. Na ndio hiyo tunataka turudilie. Tukihisi tuna feel good. Bwana asifiwe. Tunasikia sisi ni wana wa mfalme kweli. Pilika juu chini, kutaka kuwa na hekima, kuzoea. Bwana asifiwe. Si wakati wa mwingine niliwaambia dada moja alisema, niĩ thiaga nganyua na ndanyua ngoka ngageithia mũhunjia. Akanyona ninaenda ninakunywa, nakuja nasalimia pastor. Ananiona na anajua mshirika wangu wako around, ninaenda. Hiyo mambo iko. Bwana asifiwe. Wewe fanya vile unafanya na unahakikisha Sunday umesalimia mchungaji, reverend wetu, na hata mimi nimenisalimia. Sawa, nitajua mshirika wetu ako tu. Lakini mwenye wewe anakuona wapi? Hiyo ndio swali. Bwana asifiwe. Si tuache hii mambo hizi sarakasi. Tuwe na njaa na kiu ya haki ili tushibishwe. Tusomee hilo neno tafadhali.
Zaburi 51 mstari wa 12. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Amen. Bwana asifiwe. Tuwe na kiu na njaa ya haki, Bwana atushibishe. Na tumwambie Bwana aturudishie furaha ya wokovu wake.
Bwana asifiwe. Kila mtu uwe na kiu ya kuambia Bwana, nirudishie furaha ya wokovu wako. Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali Biblia inasema unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kuna mwimbaji anaimba, nafsi yangu ya kutamani. Yuko kwa wapi? Nani anajua kuimba huo wimbo? Atuimbie, atuongoze kidogo.
Roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani.
Nafsi yangu
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, la atafutavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani.
Alafu nani anaujua tuongozee wimbo tafadhali? Hiyo ndio inastahili kuwa tamanio letu. Bwana atujaze kwa roho wake mara tena, aturudishie furaha ya wokovu. Mahali tumetiwa majeraha tukaenda mbali na Bwana, Bwana aturejeshe katika furaha ya wokovu. Bwana asifiwe. Tuwe na kiu na njaa kwa sababu ya haki, tushibishwe. Nasi turejeshwe na Bwana, tumwambie Bwana tunataka kurudi katika furaha ya wokovu wako. Bwana asifiwe. Jeremia 29:13. Tena Jeremia 29:13, naona kuna watu bado wanafungua.
Yeremia 29 verse 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amen. Bwana asifiwe. Tutakapomtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote, Bwana anasema atatuona, tutamuona. Bwana asifiwe. Tukimtafuta tutampata. Tukitafuta hekima ya neno atajifunua kwetu. Bwana asifiwe. Tukitafuta wasia wa neno atafunua kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujitenge na kutafuta hekima ya dunia, tuondoe kumzoea Mungu ili tudumishe upendo wetu wa kwanza na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kuna mtu nimesaidia. Tafute upendo wetu wa kwanza, tukae na haki na utakatifu, tumtafute Mungu, ni mwaminifu, atapatikana kwetu. Tuongoze uwe wimbo mtumishi wa Bwana anapokuja kwa madhabahu, na mbarikiwe na Bwana. Nafsi yangu ya kutamani,
Roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto, hivyo nafsi yangu ya kutamani.